Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV na 96 Linki, karibu sana kwenye exclusive interview nyingine tena. Mimi naitwa Victor Madaha, behind the camera yupo Rizki bwana. Asante sana kwa wewe ambaye interview imepita umeandika maswali mengi sana ya kutosha, nimeyaona pia ambao umeandika interview mkiwa mnatokea sehemu fulani, pia nimependa hicho kitu kwa sababu ni kitu ambacho tukitolea maelekezo. Kwa hiyo kwa wale wote ambao mlikuwa mkifuata hayo maelekezo, asante nyingi nyingi sana. Sma, kwanza kwema kabisa.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo anasemaje? Pole, leo imekuwa ni siku fulani ya ubize kweli.
Yani watu hawajui
Eh, oh,
vitu ambavyo tunafanya kwa ajili kuhakikisha kwamba tunawapa vitu ambavyo wanategemea kutoka kwetu. Nadhani nakumbuka kwenye message, yani jinsi nilivyochoka, maana asubuhi nimeanzia interview nyingine, alafu hapa yani ulivyoniambia kwa njia, nadhani kutumia message umeshaanza safari, ungeniambia sijaanza, ningekwambia tufanye hata kesho.
kweli. Kabisa.
Ohoi. Lakini watazamaji wetu wanategemea vitu kutoka kwetu, inabidi tuwape.
Yes.
Naam.
Sma, taarifa kubwa ambayo sasa hivi inagonga vichwa vya habari vya vyombo vya habari ni taarifa ya jana ya rais wa Irani Masudi Pezeshkian alizungumza kwamba watasitisha kuzishambulia nchi jirani, na akasema kwamba endapo wakiendelea kushambulia watawashambulia, lakini so far sasa hivi watasitisha. Lakini baadaye tukashuhudia baadhi ya nchi kadhaa zikishambuliwa ikiwemo Dubai Airport na maeneo mengine tofauti tofauti. Pengine hii inamaanisha nini hasa kauli yake?
Kuna mstari mmoja ambao ndio muhimu kushinda mambo mengine yote aliyosema, kwamba vikosi vyetu vilikuwa vina maelekezo yake. Ilipotokea mashambulizi ya kuuawa kwa Khamenei na nini, vika take action. Hii inamaanisha nini? Ndio yale niliyokuwa naongea kwamba kuna kitu kinaitwa SOP, Standard Operating Procedure. Kila jeshi na utaratibu wake, na hicho alichokifanya ndo kuna kitu kinaitwa fragmentation, kwamba kila kikosi inapewa uhuru wa autonomous kufanya kazi binafsi. Kutokana na kauli hiyo, nilivyoelewa ni kwamba mashambulizi yote yaliyofanyika mpaka kufikia kauli hii, vikosi vilikuwa vina act kwa hiari yao wenyewe kutokana na targets ambazo wamewekewa. Mashambulizi yote hayakuwa yanatokea kwenye central command. Lakini hapa alichokisema kwamba majlis sasa imekaa, nadhani washamteua, tunafahamu kwamba ameshamteua supreme leader ambaye ni Mujtaba, mtoto wa almarehemu Shahid Khamenei. Kwa hiyo majlis sasa imekaa, imewapa maelekezo mapya kwamba kuanzia sasa hivi kuna utaratibu mpya, either amri itakuwa inatoka direct kutoka kwenye command center au wamepewa maelekezo mapya, hata kama wana act autonomously binafsi, lakini kuna maelekezo mapya. Hiyo ya kwanza. Ya pili, alimalizia kwa kauli ya vipi baada ya kuomba msamaha?
Aliomba msamaha, akaomba radhi, akawaambiaje, endapo tukiona mnaendelea na taratibu za kutushambulia ama kuwasaidia Marekani, tutawashambulia tena.
Ewa. Alafu kilichotokea ni kitu gani?
Wakashambulia.
Wakashambulia. Basi majibu yapo kwamba yani kwa ufupi, Iran imeziambia nchi za jirani kwamba sisi hatuna shida na nyinyi, sisi tuna shida na huyo mdudu ambaye yuko kwenu, kwa sababu anatusababishia madhara sisi. Kwa hiyo iwapo mtaweza kwa njia moja au nyingine kuzuia Marekani na Israeli wasitushambulie kutoka kwenye ardhi zenu, sisi hatutakushambulieni. Iwapo kuna shambulizi litatoka kwenye ardhi yenu, basi mnajua kitu gani kitakachotokea. Kwa hiyo ndo hicho, ameshambulia nchi gani?
Dubai.
Dubai. Ina maana basi kuna mashambulizi yalitokea Dubai, umeona? Kwa hiyo yakitoka, kwa hiyo ndo hicho. Sasa hapa utaona kuna baadhi ya nchi naamini wataweza kuizuia Marekani isishambulie kutoka katika nchi yao. Hatutaona mashambulizi ya Iran, ila nchi yoyote ambayo itashambulia itatumika kutokea nchini kwao, basi watakutana na mziki wa Iran.
Lakini Sma, kwa upande mwingine mataifa haya ya Kiarabu leo yanatarajiwa kukaa kikao ambacho watadiscuss kwamba waangalie namna moja ama nyingine kama wataweza kutake action, kwa maana kuchukua sasa hatua zingine za kijeshi kuhusiana na hichi ambacho Iran imeendelea kukifanya.
Unajua wao wanachokifanya, kuna kitu kinaitwa the elephant in the room, kwamba mada kuu wanaikwepa. Mada kuu ni kwamba Marekani na Israeli wanatumia nchi zao na ardhi zao kuidhuru Iran. Sawa? As long as hilo tatizo hilo lipo, response kutoka kwa Iran itaendelea kuwepo. Kwa hiyo wao njia rahisi ya kumaliza na kujiweka salama Ni wao kuwazuia Marekani na Israeli wasitumie nchi zao. It's as simple as that. Lakini wanakwepa hiyo, wanataka kuangalia kwamba na wao wajibu vipi mashambulizi, na wanajua, sio kwamba hawajui, wanajua wakishambulia Iran, Iran anaweza kuwadhuru wao zaidi kuliko wao watakavyomdhuru Iran. Sio kwamba Iran hatodhurika, atadhurika, miundombinu itaharibika, lakini hebu fikiria leo hii nani Iran apige ile Burj Khalifa ile, umeona? Fikiria apige kuna ile hoteli yao moja imenitoka, au zile Palm Jumeirah, sawa, apige yale maeneo yale, unafikiri hasara zake sio tu za kifedha, athari zake hata za yani kireputation. Watu wengi, kwa sababu mabilionea wengi sana wanakimbilia Dubai, wataona it's no longer, sio sehemu tena salama, na hata uwekezaji watakuwa wanajifikiria mara mbili mbili kwamba kikinuka tu Iran anaweza akatutia, alafu kuna madata center mengi pale. Kwa hiyo sio kwamba hawana uwezo wa kumshambulia, wanaweza, lakini wanajua kwamba Irani mziki wake utawasababishia madhara makubwa, alafu wao ni nchi mara ushakusikia mara mwisho Dubai kapigana lini?
Hapana, sijawahi kabisa yani.
Bahraini, Kuwait hawajai kupigana. Yani nadhani tangia viongozi wao wamezaliwa na watoto na wajukuu hawajui hata vita vikoje, wanasikia tu kule. Irani aya, Irani ashazoea, kapigana miaka 8 na Saddam na Iraki pale, sawa, kashakutana hizo sabotage kila siku, viongozi wake wanauawa, yuko kwenye wanahitaji sanction zaidi ya miaka 45.
Mwaka juzi ndio alikuwa nikiwasha miezi Iraq. Sanction.
Kwa hiyo wao hali ile sio ngeni, lakini huku hali hiyo ngeni. Na nishaongelea kuna issue ya reaction time. Zile nchi ziko karibu sana, reaction time yake ni ndogo sana iwapo Irani ataamua kuwadhuru, kwa sababu Israeli yuko mbali sana, lakini mzigo unafika na una blue tick. Umeona? Sasa kwa hawa, kwa hiyo sidhani kama, ila wana fuse mashahidi. Nilitoa uchambuzi mwaka jana baada ya vita vya siku 12, nikasema silaha ambayo imejificha ya Zionist kuishambulia Iran ambayo huenda ikawa na madhara ni Waazeri, Azerbaijan. Hiyo ndo silaha ambayo huenda ikasababisha mtikisiko, kamtingisa kidogo, na itakuwa ni ground force. Sasa tumeona kwamba Mzayonisti kamshambulia Mwazerbaijan, alafu akasema imetoka kwa Iran, na Iran ikatoa kauli ikasema sio sisi. Na tumeona kwamba kuna mashambulio yalifanyika kwenye kambi ya Uingereza ya Cyprus. Uingereza wenyewe wakatoa kauli kwamba mashambulizi haya sio ya kutoka kwa Irani. Tumeona kwamba Saudia, Bahrain wamekamata maagents wa Mossad wakijaribu kulipua. Kwa hiyo tunafahamu kuna false flag hapa, yani inajulikana. Na historia ya false flag kwa Irani kwa Mzayonisti inajulikana muda mrefu sana. Nishaingilia USS Liberty, London walichokifanya, Iraq walichokifanya na kwingineko. Kwa hiyo kinacho sasa hivi Mzayonisti anavyojaribu kufanya ni kuingiza nchi zingine ikiwepo Waazeri, ikiwepo Wakurdi na wengineko. Kwa hiyo kitu ambacho naona huenda nchi za Kiarabu zikashawishika baada ya kushawishiwa kwa Uingereza na Marekani kwamba kuna sisi Waingereza na Marekani, nyinyi mkijiunga, mkiongeza mashambulizi huku Wakurdi na Waazerbaijani wakiingia, tunaweza tukamzidi huyu. Umeona eh? Ehe. Kwa hiyo hiyo ni moja ya scenario ambayo huenda ikapelekea vita vikabadilika vikaingia kwenye sura nyingine, lakini hiyo ni kitu ambacho naiona itakuwa inajulikana kama guaranteed mutual destruction, ambayo mara nyingi wanayo wenye nuclear triad, Urusi na Marekani au wengine, najua kuna wengine wana nuclear, lakini zaidi mahasimu wakuu ambao ndo wana nguvu zaidi ambao ni Mrusi na Marekani wana hiyo kitu kinaitwa guaranteed mutual destruction. Naiona the same concept Ikitokea iwapo nchi za Kiarabu na Waazeri na nchi zingine zikiamua kuichangia Iran.
Hiyo ikoje hiyo unazungumza?
Guaranteed mutual destruction ni kwamba wewe unaweza ukanipiga mimi, lakini nakuhakikishia na mimi nitakupiga. Kwa hiyo hakutokuwa kuna mshindi.
Okay.
Kwamba wewe una bunduki, mimi nina bunduki.
Na mimi ninayo.
Kwa hiyo utanipiga na mimi nitakupiga, tutauana.
Tauana.
Ndio hiyo guaranteed mutual destruction, kwamba Marekani anaweza akatumia nuclear zake. Kuna aina tatu. Kuna silo based ambayo ni ICBM, kuna aircraft launch ambazo ni baadhi ya cruise missiles na zingine zinaletwa na B2 pamoja na B1 B2 Lancer zile pamoja hizo B52 na zinginezo ambazo ni air launched, lakini kuna submarine launched ambazo zinatokea kwenye submarine. Hizo ni nuclear triad ndo zinajulikana. Kwa hiyo ni ngumu kuzizuia, ila kitu ambacho ni cha uhakika, utanipiga lakini na mimi nitakupiga, kwa sababu mimi pia nina mifumo hiyo hiyo, nina hizo nuclear triad zote ambazo ni redundancy. Umeona eh? Alafu Mrusi ana dead man's hand ambayo ni hatari sana. Kwa hiyo huku ndo ninachokiona kwamba Irani atakapoona kwamba nimevamiwa na huenda nisitoboe, atasema kama tuzame, tuzame wote.
Wote.
Na hiyo concept hiyo anayo nani? Anayo Israeli. Ana kitu kinaitwa the Samson option. Yes, kwamba tukizama tuzame wote. Yes.
Lakini sasa kuna hili ambalo linaendelea kwa sasa hivi, nimeliona kwa upande wote, pande zote mbili. Israel anashambulia sasa hivi nishati ya mafuta kule Irani. Iran anafanya the same. Madhara yake katika hili yakoje sasa? Nimemsikia hata spika wa bunge wa Iran alizungumza kwamba hiki kinachoendelea kitakuja kuua uchumi wa Irani. Pengine sasa kwa pande zote mbili, kwa madhara haya unayonaje hasa?
Sio Irani peke yake, hata kwa wengine, kwamba ni sasa una shamba lako ambalo ndo unachukuaga chakula pale. Mimi nikija nikiliwasha moto, wewe hutopata chakula. Lakini ukiwasha moto shamba langu na mimi nitawasha moto shamba lako, kwa hiyo wote tutakufa njaa. Ndio hiyo ninachokwambia guaranteed mutual destruction ni doctrine ya kijeshi kwamba kitu pekee ambacho kinakuzuia wewe usinishambulie mimi ni kwa sababu unajua mimi na uwezo wa kukushambulia. Umeona eh? Wewe una bunduki, unajua ile nyumba ile pale kuna mali nataka nikavamie, lakini jamaa ana bunduki, japokuwa mimi nina bunduki, lakini jamaa ana bunduki.
Na
Kwa hiyo tukienda pale kitawaka. Kwa hiyo hiyo ndio guaranteed mutual destruction. Kwa hiyo nilishasema na ninarudia, Israel na Marekani wanachokifanya sasa hivi, objective zao hawafikii malengo yao ya kijeshi, kwa sababu Iran amejiandaa kwa muda mrefu, ana uwezo wa kusustain hivi vita, mimi kwa tathmini yangu mimi zaidi ya miezi 3. Teherani sasa hivi hakuna any command and control center yoyote ya muhimu ndani ya Teherani, wote wako mapongoni kule, ila wanachokifanya ni kumsababishia maumivu Mwirani wa kawaida, raia wa kawaida.
mapolini.
Kwa hiyo wanapiga vifaa vya maeneo ya kusafishia maji, vifaa vya mafuta na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapofanya hivyo, ndio mimi unaniumiza. Ni kweli Irani anaumia, lakini na mimi lazima nikuumize. Kwa hiyo ndo Irani naye anapiga za kwake. Yes.
Okay, sawa. Trump jana alikuwa na kikao na baadhi ya wanajeshi na wakalia pia waandishi wa habari kadhaa. Na kuna mwandishi ambaye mmoja alireact akamuuliza Trump kwamba Urusi inaisaidia Irani. Trump alireact akazungumza kwamba bana, hicho ni kitu kidogo, mwandishi na kuheshimu sana kwa sababu umeuliza swala la kijinga. Kwetu sisi hilo ni jambo dogo sana. Trump reaction yake katika swali hilo la mwandishi ilikuwa inamaanisha nini hasa kwa upande wake?
Kwa sababu utakapolalamika kwamba Mrusi anasaidia Iran, sawa, wakati wewe unamsaidia nani?
Israel.
Hapana, unamsaidia Ukraine anidhuru mimi.
Ukraine.
Silaha anazotumia ATACMS ni za kwako, Javelin ni za kwako, umempa F-16, unampa ASR, unampa HIMARS. Sasa unalalamikaje mimi nikimsaidia? Kwa hiyo yani ni ngumu kuisema. Alafu Trump Hii ni kitu ambacho mainstream media waja. Tarehe 28 Disemba Trump alikuwa anaongea na Putin, na haya kayasema Scott Ritter ambaye ni former Marines na weapon inspector, kwa hiyo ni mtu ambaye ana access na information. Tarehe 28 mwezi wa Disemba Trump alikuwa anaongea na Putin kwenye simu. Wakati wanaendelea kuongea, CIA ikaipa taarifa Ukraine. Ukraine ikalaunch makombora madrone kama 90 kuelekea sehemu ambayo alikuwepo nani? Alikuwepo
Putin.
Putin, ambayo ni Valdai. Umeelewa? Kwa hiyo fikiria, Trump anaongea na Putin, alafu CIA inaipa Ukraine taarifa za alipo Putin wakati anaongea na simu, wakashambulia kwa drones 90. Wewe unafikiri inaleta picha gani hiyo? Umeelewa? Kwa hiyo anaanzaje kulalamika kwamba Mrusi anaisaidia Iran? Na hii nilishai kugusia kipindi cha nyuma. Trump nani, Urusi washai kusema Marekani wanasaidia wapinzani wetu ambao ni Ukraine kutudhuru sisi, na sisi tutaanza kuwasaidia wapinzani wao, na hizo washazifanya sio mara ya kwanza, kwa Houthi pale Syria, Yemen na kwengineko. So ndo maana Trump yule akashindwa, kaamua kujipotezea, lakini Steve Witkoff anasema kwamba kaiambia Urusi iache kuipa msaada wa kiintelijensia Iran, kwa sababu niliongelea wakati vita tu vimeanza, nikasema hamja notice accuracy ya Iran kwenye hivi vita, mashambulizi yake yako pinpoint. Ni kwa sababu anapewa kwanza akapewa Beidou navigation na guidance system kutoka kwa Mchina, lakini Mrusi pia. Kwa hiyo wale ambao wanajiuliza bana, mbona Urusi na China wasaidii, nadhani uelewa wao ni
Nadhani wameona.
wameona, na hii inamsababishia madhara makubwa sana, inamuumiza sana nani, Mwisraeli na Marekani katika hii, yes, msaada ambao Iran anaipata.
Hata Marekani katika hilo.
Kwa hiyo bila ile Iran hana guidance system na ISR top notch kama alionayo Mchina na Mrusi.
Kwa hiyo kile ambacho hata Masudi pia alizungumza kuhusu ile, inadaiwa kwamba aliongea kwa njia ya simu na Putin kuhusiana na hili.
Yes, wale si wana wanasaidiana, wana strategic partnership wanayo, hawana mutual defense pact, yes, lakini wana strategic partnership.
Yeah. Ulizungumza. Yes.
We uone hata nani makombora ya dunia nzima, hakuna mtu ambaye ana teknolojia bora ya makombora kama Mrusi.
Dunia nzima. Yeah.
Ana best of the best.
Yeah.
Na hata inapokuja engine, hata Marekani anatumia RD28, ni engine bora zinaheshimika dunia nzima za rocket za Mrusi ambazo anazitumia hata NASA na wengineo. Sasa hivi amekuja Falcon na SpaceX na Falcon na Jeff Bezos na Blue Origin na wengineo, lakini still bado Mrusi is best of the best. Na inakuja pia, ndo maana ndo wa kwanza kuwa na hypersonic weapons, umeona, ana Oreshnik, kwa hiyo kwenye makombora Mrusi is the best, anafuatiwa na Mchina. Sasa angalia maajabu ambayo anayafanya Iran sasa hivi, capability yake unafikiri kaitoa wapi?
Oh.
Kaitoa kwa mwanaye, kwa sababu wana mutual defense pact, lakini wana so unajua Mwirani anampa Shahed drones, eh?
Ah. Yes.
Alikuwa anampa, amezi license. Sasa hivi Mrusi anazimanufacture kwake tena, kazichukua zile Shahed drones kaziboresha, sasa hivi ziko bora, na ana Shahidi zingine ambazo ni za kisasa sasa hivi kushika zile 131 ambazo ni turboprop, anazo ambazo ni jet powered, umeona? Kwa hiyo watu wasiokijua hata zile ni teknolojia ambayo iko very advanced ambayo ni MIRV. MIRV, Multiple Independent Reactive Reentry Vehicle, ni kombora moja ambalo linakuja alafu linajigawa. Ile ni very advanced technology ambayo Muiran amethibitisha kwamba anayo. Wascientist wake waliokuwa wanaifanyia hiyo kazi waliuawa na Mwisraeli. Kwa hiyo logic inaniambia teknolojia hiyo atakuwa kaipata kwa Mchina na Mrusi, umeona eh? Lakini ukiacha hiyo, kuna quasi ballistic missiles ambazo ni maneuverable, inaenda inakata kona, inakata, ni almost impossible kui trace, kuidungua.
Kuidungua.
Yes.
Yeah.
Lakini kuna hizi kauli ambazo Trump amekuwa akizizungumza zimekuwa zikileta utata hasa katika maendelezo ya hivi vita. Amezungumza kwamba Uingereza wale warudishe meli zao kwa maana ya kwenda kuisaidia na nini hivyo, nakuja wakati ambao mimi tayari nishashinda vita, kwa hiyo siwataki, si umeelewa? Kuna hizo zimekuwepo na hizo mvutano, lakini kwa upande mwingine pia amekuwa akiwaambia Irani waweze kujisalimisha, waweze kuimaliza hivi vita kwa namna moja ama nyingine. Kauli zake Trump zinamaanisha nini hizi?
Unapigana na mtu afa anakupelekea moto, anakuambia jisalimishe, jisalimishe, na wakati mtu anazidi kukupelekea moto, umeona, kwa sababu ulijiona labda kubwa nyanya nini ile, unamwambiaje ajisalimishe? Yani Irani ashaonesha anapeleka moto na uwezo wa kuvumilia anao, alafu sasa hivi unamwambia kwamba ajisalimishe, yani unaonesha kwamba unatafuta pa kukimbilia.
Ajisalimishe.
Unajua, ngoja nikunani nikutolee tu baadhi ya
To brainwash.
no, nikupitisheni. Marekani ilisema tunafikiria kupeleka jeshi la ardhini. Iran alimwambiaje? Njooni, tunakusubirini kwa hamu, leteni hayo majeshi ya ardhini.
Kiwake.
Marekani akamwambia surrender unconditionally, kwamba mujisalimishe bila masharti yoyote. Iran akasema hatuwezi kujisalimisha kwenye the Epstein class. Yani Epstein class ni wale ni waiteje?
Wadau wa mafaili ya Epstein.
Eiwa, so, umeweka vizuri sana, wadau wa Epstein. Yani sisi tujisalimishe kwa wadau wa Epstein ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Trump akasema Iran anataka tuongee. Mwirani alichomwambia akaambia haiwezekani, yani akamuonesha tu dole gumba, yani kwamba hamna kinachotokea. Iran, Marekani akasema tunataka regime change hapo na tutasaidia Iran kuchagua kiongozi mwingine. Unajua alivyomjibu? Kaambia wewe umeshindwa hata kumchagua kiongozi wa New York ambaye ni Mamdani, ambaye Mamdani anamchana kabisa Iran Trump black and white. Alafu unataka kuja kuchagulia huku taifa hili, taifa la wamba. Umeona? Marekani anamtishia Trump huyo kwamba kuna wimbi kubwa la mashambulizi linakuja. Trump, Iran akamwambia safi, na majibu yake pia yatakuwa ni makubwa, kwamba nyinyi mnaleta mziki mkubwa, lakini majibu yake yatakuwa ni makubwa vile vile.
Heavy duty.
Ehe. Kwa hiyo hizi kauli za Trump, unamtishaje mtu ambaye atishiki? Ngoja nikwambie kitu. Iran niligusia kidogo kwamba huu ni mwaka 45, wako kwenye vikwazo, washazoea kuuawa mascientist wao, viongozi wao na nini na vitu kama hivyo, washazoea yale maisha magumu. Alafu ni nchi ya kiitikadi, ni nchi ya kiimani, sawa. Kwa hiyo wanaamini kwamba mimi nikifa ninaenda peponi, sawa. Anaamini kwamba nikifa wakati natetea nchi yangu nakufa shahidi. Yaani mtu kama huyo huwezi ukamtisha kwa sababu huna kitu cha kumpa. Hivi vitisho hivyo mpelekee nchi kama Imarati au Saudia au nani ambao wanapenda maisha ya kidunia dunia haya, sawa. Tutakupa magari mazuri manini, utakula maisha mazuri, yani Rolls Royce bata.
Bata.
Hiyo ndio unaweza ukamtishia yule, huna cha kumpa kwa sababu yeye ana imani. Imani yake inamwambia anamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, na akifa katika hali kama hii anaenda peponi. You have nothing to offer them. Hakuna kitu ambacho unaweza ukamofa ikamfanya aache kumtoa kwenye itikadi yake ya kwanza. Na ndio hicho hata Taliban. Taliban wale wanapigana jihadi, ndio maana wamepigana na Soviet Union mpaka Soviet kachemka kaondoka, kaja ya Marekani miaka 20 wamepambana nao, kamaliza kaondoka, Taliban wako pale. Ile ni itikadi, ni imani, sawa. Sasa Iran kapigana miaka 8 dhidi ya Iraq, ambaye Iraq alikuwa anawezeshwa kila kitu anachokitaka na Marekani, sawa. Iran alikuwa hana chochote, hali yake ilikuwa nguvu nani yake hali yake ya kiuchumi ya kijeshi ilikuwa dhaifu, lakini walikuwa wana, ndo nakwambia itikadi, wanapigana na moyo. Wameuawa wengi sana, zaidi ya milioni 1, lakini wametoboa. Walipigwa mpaka na silaha za sumu za kikemikali ambazo Marekani ilimpa Saddam azitumie, lakini wame survive. Khomeini alikuwa mstari wa mbele anapambana kule.
Ndio maana ule mkono wake unaona ile alikuwa marehemu Khomeini, mkono wake mmoja ulikuwa ufanye kwa sababu ya vitani ile alijeruhiwa kiasi kwamba hawezi tena kufanya kazi.
Kazi.
Yani ndo nachotaka kukwambia, lazima ujue mentality ya hawa watu ikoje.
Ndio kila
Ngoja kuna kitu kimoja nione kama nitakipata hapa nikuoneshe. Yani bila kuielewa mentality ya Iran huwezi ukaelewa. Yani ukiwachukulia wa Irani ni kama sisi ambavyo tunavyo pambana pambana hivi kawaida, ni ngumu sana kuelewa. Ni ngumu. Natamani nikuoneshe kitu hapa. Yani mimi nachotaka ni watu waelewe mentality ya Wairani ikoje, ili waelewe ni mtu wa aina gani na kwa nini inakuwa ngumu sana kuweza kupambana na huyu mtu. Kuna nani fulani hapa niliiona ambao ndo msimamo wao. Hii hapa. Sawa. Haya ndo maneno au ndo itikadi au ndo kauli mbiu za Mashia. Sawa, hii ya kwanza. Far from us, far from humiliation. Mtu yote ambaye yuko mbali na imani yao na harakati yao yuko amedhalilika. Sawa. Nyingine nasema I saw nothing but beauty. Sijaona chochote zaidi ya beauty ni uzuri katika mapambano yake na msimamo wao. Anasema hivi, sasa sikiliza hii kauli. A person like me can never pledge alliance to a person like you. Mtu kama mimi, mwenye imani kama mimi, mwenye Mungu kama mimi, siwezi kuja kukupa kinyume cha usaliti ni vipi? Loyalty kwa Kiswahili tunasemaje? Loyalty, uaminifu wangu na ahadi yangu, naona kiapo changu kwa mtu kama wewe. Sasa ukielewa watu wa hivi, anakwambia there is no warrior like Ali and no sword like Zulfikar. Death is sweeter to me than honey, kwamba kifo kwangu mimi ni kitamu zaidi kushinda asali. Sasa hizi ni baadhi ya kauli mbiu za Wairani. Sasa mtu kama huyu unadhani utamtishia hivi vitu vidogo vidogo? Ndio maana wameweza kusurvive muda wote huu. Ni mtu ambaye anaweza akaimili kwa sababu ya imani yao. Ndio maana nikaambia hamna kitu chenye nguvu kama imani.
Hivi sima katika imani hapo hapo. Trump unajua juzi aliita wachungaji na manabii White House pale kumwombea katikati ya hivi vita. Ilikuwa inamaanisha nini ile kwa Trump?
Nimetoa makala ambayo yapo tena, yalikuwa yanatoka siku ile tulikuwa hapa, ambayo inaitwa Iran versus Freemason. Nashauri sana watu waende wakaangalie. Humo ndo nimeivunja na nimeelezea, nikasema hivi vita ni vya kidini lakini watu hawavijui. Sawa. Na nimeweka na ushahidi upo hapo. Viongozi wa kijeshi wa Marekani wanaambia wanajeshi wao wale wa chini kwamba Trump amechaguliwa na Mungu, anointed by Jesus, amechaguliwa na Yesu kuanzisha vita ambavyo vitakuja kuleta Armageddon. Kwa sababu gani? Armageddon ndio itakayosababisha, itakayopelekea Mesaya arudi, o Masihi arudi. Kwa hiyo Wakristo wanamsubiri Isa bin Mariam na ni Yesu Yoshua, Waislamu tunamsubiri Isa bin Mariam ambaye ni mtu mmoja. Sawa. Kwa hiyo wameiweka hivi vita viko kiimani. Peter Hegseth ambaye ni waziri wa vita wa Marekani ana kitabu chake ambacho kinaitwa The American Crusade. Crusade ni vita vya kidini. Kwa hiyo wanapigana vita vya kidini, lakini nje tunaambiwa kitu tofauti. Wakati vita hivyo vya kidini vinaendelea kwa upande wa Kikristo, sawa? Na ndo sasa hapo ndo tunakuja kwenye swali lako, kwa nini kaita wachungaji wamuombee? Kwa sababu nimeshakutengeneza. Yaani Trump tangia anaingia amewekwa kidini kwamba karudi anarudisha Biblia isomeshwe kwenye mashule, kwamba anakataa jinsia zile ushoga na nini nini, kasema kuna jinsia mbili, umeona? Biblia na Ukristo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ameletwa kama yuko kwenye nani ya kidini hivi.
Zaidi.
Kwa hiyo sasa hivi ndio inachotengenezwa kwamba he's the anointed one by Jesus.
Hayo maneno anasema yapo, nimeyaweka kwenye hicho makala, watu waende wakaangalie. So ndio maana akaita wale wachungaji wamuombee, kwa sababu tusichoambiwa ni kwamba wao wanaamini wanapigana vita vya kidini. Waisraeli Wazionisti na wao wanapigana vita vya kidini kwenye imani yao.
Ya kwao.
Kwa hiyo kuna imani mbili ambazo zinapigana vita vya kidini wakati huo huo. Umeona? Huku kuna Ufrimason, huku kuna ambacho kinaaminika kwamba ni Ukristo, Anointed One. Kwa hiyo kuna hiyo engo ambayo watu hawaielewi, ndio maana yale makala nimeyatoa Iran versus Freemason, nikaelezea dalili zote. Imetokea 9/11, 9/11 kama ilichotokea kwenye Twin Towers kule. Sawa? 9/11 ni tarehe 9 huu mwezi, sawa? Ni mwezi wa Ramadhani ambao ni mwezi wa 9. Mashambulizi yameanza tarehe 11 ya mwezi wa 9 wa Ramadhani. Kwa hiyo ni 9/11. Nikaelezea pia 45 ambazo Trump ni rais wa 45 wa 45. Ameshambulia baada ya miaka Iran kutimiza miaka 45. Kaongelea kwenye bunge la 119, sawa? Kaongea kwa lisali moja na dakika 45. Zote nimeweka humo ndani. Kwa hiyo inahitaji mtu ambaye una uwezo wa kujoin dots uelewe kinachoendelea.
Kinachoendelea.
Ndio maana hivi vita kwa mtu wa kawaida havi make sense. Kuna vitu vingi ambavyo havi make sense kwa sababu kuna maana zingine zimefichwa huku nyuma. Yes.
Ya kweli. Sasa Sma, hivi kila ambacho Trump anawakatalia Uingereza kwamba nyinyi msije wakati huu, mimi nishashinda vita, ndo kusema kwamba mawasiliano yanakufa. Maana Mwingereza ndo mtu ambaye Marekani tunafahamu muda mrefu amemnania mtawala.
Trump kasusa kwa sababu wanahitaji msaada. Sasa nani wamerudi nyuma? Uingereza amecheki mziki wa Irani jamani. Mziki wa Irani ni kwamba watu asilimia kubwa ambao wanafuatilia mainstream hauoneshi uhalisia wa madhara yake, lakini ni mziki kweli kweli. Yani heavyweight, yani wanachopelekewa sio mziki wa kawaida. Kwa hiyo hakuna nchi ambayo inataka kuingia kwenye ule mziki.
Heavy heavy kweli. Mziki mzito.
Yani ingekuwa Iran ni dhaifu. Iran si amepiga Saudia, si amepiga UAE na Bahrain na kwengine. Hivi unajua hizo nchi karibia zote tano ziliungana zikaenda kupiga Yemen dhidi ya Houthi. Sawa? Na juzi tu hapa kulikuwa kuna mapambano fulani. Unataka kuniambia angekuwa Iran ni dhaifu sasa hivi wangekuwa hizo nchi zote zishajikusanya zimeingia kwenye vita. Lakini wanajua muziki huu. Wenyewe hawauwezi. Kwa hiyo Uingereza
Ubujulife na umepoteana.
amekaa pembeni yani. Ndio bana unakuja nakuja ngoja kwanza sijui kuna kitu fulani naoga bana sabuni siioni, umeme umekatika, yani anajizungusha.
Naoga.
Trump kamaindi kasusa bana kama vipi usije nitapambana mwenyewe. Umeelewa eh? Yes, naweka kiutani lakini kwa namna fulani ujumbe ndio wa ukweli.
Kwa namna fulani lakini. Hata Sma, pengine hasa kuna dalili zozote ambazo unaziona pande zote hizi mbili, kuna dalili ambazo zote mapambano yakasitishwa kwa namna unavyoiona hizi vita, kwa maana Iran na Israel kote
Pande zote Iran, Marekani na Israeli zinatamani vitu visitishwe hata sasa hivi.
wote.
Wote, kila mmoja anakumbana na madhara. Sawa? Ila hivi vita sio vita vya ushindi, ni vita vya kushindwa. Atakayeshindwa katika hivi vita atadhalilika sana na heshima yake itashuka sana duniani.
Yeah, okay.
Kwa hiyo kila mmoja, hakuna ambaye anataka kuanza kuonesha yeye ndo ametaka vita viishe.
Kuharibu reputation.
Reputation. Atakayeshindwa hivi vita heshima yake itashuka sana. Kwa hiyo kila mmoja anatamani, kwa sababu kila mmoja anaathirika. Irani anaumia, Marekani anaumia, Israeli anaumia, ila maskini jeuri, kila mtu anajimwamba fai. Kuna usemi ule najikaza kisabuni huku povu lanitoka, ndio hicho.
Kisabu.
Yes.
Lakini jumuiya za kimataifa zinaonekana kama kushindwa huu mgogoro hasa UN na mambo mengine huko, mashirika ya kimataifa haya, kwa nini yanashindwa kumaliza huu mgogoro?
Hakuna jumuiya ya mataifa, zishakufa. Yaani zilizobakia hizo herufi UN na majengo zimebakia, lakini kitu kinaitwa Umoja wa Mataifa au jumuiya za kimataifa zishakufa. Na nimekuwa nasema muda mrefu na sasa hivi ndio zinaonekana. Kimya alafu hiyo ya kwanza. Ya pili, Umesema na wengine na Ulaya. Ulaya ule mziki hauwezi, kwa sababu Ulaya kwanza wao wenyewe wana janga lao kule na Urusi. Vile vita vimewadhoofisha sana kiuchumi. Hali yao ni mbaya. Tunafahamu kila siku kuna machafuko, kuna maandamano, mabei yamepanda nini, alafu yanaendelea kupanda na bei ya mafuta imezidi kupanda na gesi imezidi kupanda, kwa sababu Qatar naye kaminya, gesi haiendi.
Hata sasa hivi yanaendelea.
Umeona? Kwa hiyo huu mziki hawauwezi, hawataki. Yani ni kwamba yani huu mziki tunachodili nacho hisi kinatutosha. Yani huo malizeni nyinyi wenyewe, yani msituingize kwenye huu mziki. Kwa hiyo kajiweka pembeni, hawana option, hawawezi kuingia wao wenyewe, hali yao uko mbaya.
Ulaya kujiweka pembeni wako sahihi. Yeah.
Kwa hiyo sasa ndo Marekani anajikuta alichotegemea kwamba, unajua mwanzo alitegemea itakuwa ni kama siku 3, 4, 5, wiki maximum, kwamba
Kama kwa Maduro kule.
sasa afadhali atakuwa Maduro. Maduro hawakumuua, sawa, huku si wamemuua Khomeini na baadhi ya viongozi wa juu wa jeshi, wakajua imemaliza, tutaambia
Regime achukue nchi.
nani raia wachukue nchi. Iran atajibu kidogo, haitakuwa majibu, lakini mziki waliokutana nao wanasema du, hapana, kwa kweli mziki sio.
Heavyweight.
Kwa hiyo ushawahi kuona kama sehemu unaona unapita sehemu kuna vimaji kidogo, aka kanani kadogo, mwanangu kikanyaga unaisha.
Kadimbwi tu.
Ushawahi kuna kipindi cha mvua bodaboda anapita, kumbe kuna mtaro ajua kinani, yani anazima mzima. Ushawahi kuonaga hizo video?
Yes.
Sasa hii ndio exactly kilichokuta Israeli na Marekani. Yani hawakuelewa kwamba kuna shimo huko, yani walivyoingia wameingia mazima shua. Sasa kutoka sasa hapo ndo mziki.
Ndo mziki. Lakini hivi vita kama ulivyozungumza mwanzo vimekuwa vikiathiri maeneo mengi sana.
Yes.
Tunafahamu India ilikuwa ikichukua ilisusa kuna kipindi kuchukua mafuta wapi kule Urusi.
Sio ilisusa lakini nitakuelewesha.
Yes. Sasa hivi pakoje sasa?
Mimi nilishaongelea wana Fuse shahidi. Na Mungu amejalia Fuse watu kwa mbele ya muda. Nikasema katika BRICS, the weakest link ambaye itawavuruga ni India. Niliongea hili na nikasema, na wana Fuse ni mashahidi, wanaweza ka comment hapa. Amna mtu wa unreliable kama Muhindi. Kabla sijaingia kwenye mafuta, unajua unapokuwa mwenyeji, ndio maana unasikia wageni karibuni nini, itifaki imezingatiwa.
Imezingatia.
Unapokuwa mgeni unatakiwa umlinde. Unapokuwa mwenyeji umlinde mgeni wako, uhakikisha mazingira yako vizuri na vitu kama hivi.
Oh, yes.
Ndio maana sisi mabalozi ambayo yuko hapa tunahakikisha tunawapa ulinzi, mazingira bora na kitu kama hicho. India alifanya naval drills, mazoezi ya kijeshi ya baharini, akaialika Iran. Iran ikapeleka meli yake kwenye naval drills, mazoezi ya kijeshi huwa hakuna kwenda na silaha. Ukisikia kuna mazoezi ya kijeshi hakunaga kwenda na silaha. Yes, yani kama ni bunduki haina risasi hata hii.
Hata moja.
Mnaenda tu kwa sababu ya nani. Kwa hiyo ameenda kwenye naval drills, wamemaliza, anarudi hana silaha yoyote. Marekani kwa kutumia submarine akaidungua kwa kutumia torpedo, akaizamisha. India kanyamaza kimya, hajasema chochote. Jamani, mlichokifanya sio sahihi. Cha kwanza, hakupeleka hata msaada kwenda kuokoa wale waliowaokoa. Ni Sri Lanka ndo ikatuma watu wake wakaenda wakaokoa watu zaidi ya 30 na waliokufa wamewachukua. Sri Lanka raia wamechanga wakalipia majokofu ya kuhifadhia maiti, wakachukua wale wanamaji wa Iran waliokufa kwenye maji, wamewaweka pale, wamesema tutalipia, tutasimamia mpaka watakapokuwa tayari kurudi Iran. Lakini yule mwenyeji hajafanya hicho. Sasa ndo yale ninarudi, wana Fuse mashahidi. Fuse, Mungu amejalia tuko mbele sana ya muda. Niliposema mtu ambaye atawavuruga BRICS ni India. Kwenye Urusi alikuwa anamuuzia Muhindi mafuta kwa bei che, sawa, bei ya discount, na Muhindi akaendelea kununua, sawa. Mchina same thing na wengineo, bali India sometimes alikuwa anachukua yale mafuta Anaingiza kwake, alafu anauzia nchi nyingine kwa bei ya faida. Kaingia Trump, kaambia wewe acha kununua kule mafuta, na nikafiata. Sawa, akaacha kununua.
Kumbe hususan aliambiwa.
Aliambiwa, akapewa amri na Marekani, acha kununua mafuta ya Mrusi. Akaacha kununua bila taarifa, bila chochote. Sawa. Ikumbuke Mrusi na Muhindi wametoka mbali sana na wana historia kubwa sana, na Mrusi kamsaidia sana Muhindi kwa sababu mpinzani wa Muhindi ni Mpakistani. Mpakistani kwa muda mrefu sana alikuwa anasaidiwa na Marekani. Sawa. Ilitokea vita kati ya Pakistani na India. Pakistani akaomba msaada kutoka kwa Marekani na washirika wake, wakawa wanaleta jeshi ya melini kuja kumsaidia Pakistani. Muhindi akamcheki Mrusi, bana jamaa wanakuja nisaidie. Mrusi akatuma submarine zake faster, zikaenda zikapita chini chini, zikatokea, alafu zikatokea kwa juu, zikazuia msaada wa kijeshi kutoka Marekani na washirika wa Pakistani zisiingie. Wakaacha wapige watu wawili, Pakistani na Muhindi. Umeelewa? Sasa ni very reliable partner. Asilimia kubwa ya silaha za Muhindi zimetoka Urusi. Ana Su-30, ana Su-27, ana MiGs, ana S-300, ana S-400 BrahMos zimetoka kwa Mrusi, na silaha nyingine nyingi zimetoka kwa Mrusi. Kwa hiyo ni mshirika wake wa kimkakati. Sawa? Kamsaliti. Sasa ikaibuka la kuibuka. Unajua ile usitupe kwa hiyo Muhindi kamsikiza Trump akaacha mbachao. Basi imezuka vita vya Iran. Mafuta hayaendi kwa Muhindi.
Yes.
Kadata. Marekani akamwambiaje Muhindi? Basi nakupa ruksa mwezi mmoja, kanunua kwa Mrusi. Umeelewa? Kaenda kwa Mrusi. Mrusi akamwambia sikiza, ule ushikaji sasa hivi umeshakufa.
Mafuta.
Wewe si ulienda kule? Si uliamua kuhama timu?
Pata wese.
Sasa hivi nakuuzia bei ya kawaida na nakuuzia bei ya sasa hivi iliyopanda. Umeelewa? Kama kipindi kile nilikuwa nakuuzia kwa shilingi 50, sasa hivi bei ni 150, toa 150, hamna ushikaji. Kwa hiyo hicho ndio kinachoendelea sasa.
Ndio kinachoendelea sasa hivi.
Yes.
Kwanza Sma, kabla hatujaenda kwenye upande wa maswali, kwa sababu sasa tunataka tunafanya pia upande wa maswali ambao nadhani watu watazamaji wetu mnaelewa hichi kitu. Unadhani watu wamekuwa kiuliza sana hili swali Sma, kabla tujaenda kwenye segment ya pili. Ushauri wako hasa ni wapi wengi kati ya wale wanaotaka interview zinaenda katika kwa ufupi ama kwa urefu?
I say, raia huko mjini YouTube hawaeleweki. Oya, weka nzima tusituwekee vipande, nataka yote tupige mwanzo mwisho. Mwingine mwanangu, hiyo ndefu sana ikatekate vipande. Na mimi siku hizi nafanya hivyo. Naweka nzima, alafu nakuja naikata vipande naweka. Kwa hiyo mtu atachagua ipi anataka. Lakini nimegundua hivi vipande hazina washabiki wengi. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mimi napiga mzigo mzima. Utaangalia utakapofika utapozi, ukiendelea tena utaendelea, ila nimewawekea zote mbili, ila bado watu wanaongea. Kwa hiyo lakini ni najitahidi
Kuwasikiliza.
kuwasikiliza.
Yeah.
Lakini nimeona hizi za vipande haziendi sana.
Haziendi.
Bora niwe naweka ile nzima mara moja.
Kweli.
Na hapa by the way kuna mzigo ambao unapanda very soon.
Una export, sio?
Yes.
Okay, sawa. Bana, ngoja turudi sasa kwenye upande wa maswali. Naam, mtazamaji, haya ni maswali yako wewe ambaye umeandika. Haya ni maswali ambayo wewe umeandika. Kwa hiyo unachokifanya mimi hapa ni kuya present tu kwa DJ Sma. Sio maswali yangu, maswali yako wewe. Mimi ninachokifanya hapa ni kuuliza yale maswali ambayo wewe ndio umeuliza. Kwa hiyo ninachokifanya ni kuya present tu kwa DJ Sma. Na wewe kama unapenda swali lako baadaye lije lisome katika interview inayofuata, andika swali lako hapo chini afu DJ Sma atakuja ajibu kama vile ambavyo swali la mwenzako nalisoma hapa. DJ Sma, kuna huyu anaitwa W Shambi amekuuliza hivi, mimi namuuliza DJ Sma, mimi nauliza huyu Muirani vita inavyoendelea kwa muda mrefu hawezi kuishiwa makombora yake au muda wote anatengeneza mengine? Tunamjibuje wewe?
Anaweza kuishia makombora. Hakuna nchi yote duniani ambayo ina makombora ambayo hayaishi. Kwa hiyo kuweza kuisha ndio. Lakini swali ni kwamba yataisha baada ya muda gani? Cha kwanza. Cha pili, je, yataisha kabla ya yeye kutimiza wajibu wake au lengo lake ambalo ni kujitetea, au yataisha kabla ya yeye kutimiza malengo yake? Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa tuzingatie, lakini anachosema ni kweli. Na nimesema tofauti ya Irani na nchi zingine nyingi ni kwamba military industrial complex yake ni ya ndani.
Ni ndani.
Yani anatengeneza vitu mwenyewe. Kwa hiyo Kadri anavyofyatua sasa hivi anaendelea kutengeneza mengine. Sidhani anatengeneza kwa spidi ya yeye anavyotumia, lakini naamini kwamba ana stockpile ya kutosha, na ndio maana nikasema anaweza akaenda mpaka miezi 3 hivi, vitu kama hivi.
Eti.
Na sasa hivi kama umenotice, ameshapunguza idadi ya kurusha makombora. Sio kwamba ameishiwa, hapana, ni kwa sababu alipoanza kwanza akatumia makombora ya zamani na drones nyingi kwa sababu ya kuoverwhelm, kwa sababu ya kuzidi defense system za Marekani na Israeli na washirika wao, ya kwanza. Ya pili, kwa sababu ya kudeplete, ya kufyonza reserve ya interceptors za Marekani, Israeli na washirika wake. Ya tatu pia, moja ya faida ni kwamba unasoma mbinu ya interception ya adui wako na kujua ziko wapi na rada ziko wapi. Sasa interceptors zimepungua kwa kiwango kikubwa sana, na nadhani tunafahamu kombora moja la Muirani ni kama dola 50,000. Interceptor moja ya Marekani inafika mpaka dola milioni 4. Kwa hiyo economic war na math na nani calculation zake haziendani, haziko sustainable. Hiyo pia ni factor nyingine ambayo tunatakiwa tujue. Na kingine ni kwamba amesha haribu baadhi ya rada za muhimu sana za Marekani na Mwisraeli. Moja ni ya THAAD ambayo ipo Saudia, kuna moja ambayo iko Iraq, Bahrain na inasemekana iko Jordan au Syria. Ameziharibu. Kwa hiyo detection imepungua sana. Kwa hiyo sasa hivi kwa vile interceptors zimepungua, kama umefuatilia jana, makombora ya Iran yalikuwa yanatua Tel Aviv, yani bila upinzani wowote. Mimi naamini kwamba interceptor kwa kiwango kikubwa sana zimepungua. Yes. Kwa hiyo hahitaji tena kutumia salvo au makombora mengi, kwa sababu kama mwanzo alikuwa anatumia makombora 100 kwa lengo 10 tu yafike. Hayo mengine ni ya kuchanganya na kuvuruga mifumo ya defense. Sasa hivi mifumo ya defense imekufa. Kwa hiyo badala ya kushuti 100 sasa hivi anashuti 10 zile zile, kwa sababu zinafikia malengo yake. Na hii mimi wanapenda kwenda kwa facts and logic. Hata kwenye 12 day war ilikuwa the same. Alivyoanza siku ya kwanza alishoot kama makombora 1000 na drones na. Kadri siku zilivyoenda idadi ilipungua kwa sababu alisha drain interception za Muisraeli. Kwa hiyo sasa hivi hana tena haja ya kutumia makombora mengi. Hiyo ndo hali ya unajua, sometimes mtu anaweza kadhani kwamba jibu ni black and white, kumbe kuna scenario tofauti tofauti, kuna engo tofauti tofauti ya kuliangalia hili jambo.
Sawa, nadhani ndugu yetu Shambi, majibu yako umeelizika uliokuwa umeuliza. Mwingine anaitwa G Samil bana, G Samil bana amekuwa akiuliza sana maswali. Last time hapa aliuliza, unajua ndo nimekumbuka sasa hivi. Ameuliza hivi, swali langu kwa DJ Sma, nchi za Mashariki ya Kati na Mashariki ya Kati mafuta yanachimbwa na Waisraeli na Marekani. Ikiwa wanachimbiwa mafuta na Waisraeli na Wamarekani wa Mashariki ya Kati wanapata asilimia ngapi ya mapato ya mafuta?
Inatofautiana nchi kwa nchi, ni kutokana na makubaliano. Sina exact percent wanapata asilimia ngapi. Kwa hiyo kwa asilimia sijui, lakini ninajua mwisho wa siku hawapati asilimia kubwa sana.
Eti,
Yes, wangekuwa wanapata asilimia kubwa wangekuwa washafanyiwa figisu. Nadhani nakumbuka hata sisi tumeanza kuangalia mikataba yetu. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata asilimia ndogo sana, lakini sasa hivi nchi zetu zimekuwa smart, yani kwenye mikataba tunahakikisha tunapewa asilimia kubwa. Ndo maana nimewaambia watu, unaona hapa Tanzania kuna hii issue ya Marekani kulalamika kwamba mikataba yake madili zake za nani. Mimi sidhani kwamba serikali inachelewesha tu bila sababu ya msingi. Nadhani kuna masharti ambayo yako mule ndani ambayo kwanza sio rafiki. Cha pili, asilimia huenda ikawa sio rafiki. Ndio maana nchi yetu inajitahidi kupata asilimia bora zaidi. Na sisi kama Watanzania tunatakiwa tuizidi kuisupport serikali yetu ili ipate nguvu ya kutupambania maslahi yetu. Ingekuwa wanataka tu dili haraka haraka alafu watangaze tumeingia mkataba sijui nini, wangechukua dili la ovyo alafu wakatutangazia, alafu wale wale ambao wanalalamika Kwamba serikali inachelewesha hizi deal, ndo hao wao wangekuja wakaanza kusema mmechukua deal ya ovyo. Umeelewa?
Yeah, kweli.
Yes. Kwa hiyo kwenye hii mikataba nchi isipokuwa imara inapewa terms and conditions za ovyo sana.
Okay, sawa.
Naam.
Samuel, ndugu yetu, pamoja na kwamba unauliza kila siku, majibu yako pia unayapata kama inavyotakiwa. Mwingine anaitwa Eliasante Daniel Lulu ameuliza hivi: nina doubt na baadhi ya point kutoka statement. Nadhani sisi ni state, sijui amemaanisha nini hapa statement. Kama Irani walijiandaa kwa zaidi ya miaka 40, imekuwaje viongozi wamekufa haraka vile? Je, ni kweli viongozi wapya wa Irani wapo salama sasa hivi baada ya mwendelezo wa mtifuano? Je, ikiwa adui wa Irani kweli anaandaa kuiteka anga la Irani na ikitokea amefanikiwa itakuwaje?
Hapa kuna maswali mengi. Cha kwanza, kwa vile unajiandaa muda mrefu haimaanishi hakuna madhara yatakukuta. Kwenye vita vipo madhara yatakukuta, maisha yanaendelea. Cha msingi ni kwamba unapodhurika una uwezo wa kuabsorb ile hit, yale madhara unaweza ukayabsorb. Kwa hiyo simply because kwani Urusi majenerali wangapi ambao wameuawa kwenye vile vita?
Awengi.
Ukraine kuna majenerali wangapi wameuawa kule?
Yes.
Iraq, Marekani ilipoingia kwenye vita vya Iraq au Afghanistan, ni viongozi wao wangapi wameuawa?
Wengi.
Na Watalibani wangapi waliuawa kule?
Yeah, kweli.
Mula Omar tunamfahamu yule na wengineo. Kwa hiyo kuuawa kwa viongozi, kupata madhara ni part of vita. Huwezi ukapigana wewe ukategemea kwamba wewe utarusha tu ngumi wewe ngumi hata mmoja au mbili tatu zisikukute. Lakini ni uwezo wako sasa wa kuabsorb.
Yes.
Kwa hiyo tukiuliza, tukiangalia kwenye mantiki hiyo, wakati vita vimeanza hivi hapa, au ngoja turudi nyuma, vita vya siku 12, unakumbuka kuna viongozi wa juu wa Irani waliuawa?
Yes, wanajeshi wa kamanda alikufa.
Yes. Waliweza kupigana vile vita ndani ya siku 12? Hawakuweza?
Waliweza.
Waliweza. Tunakuja sasa hivi, mwanzo ilivyoanza hivi vita, kuna viongozi wa juu wa Irani wameuawa, wajauawa?
Wamekufa.
Wamekufa, ikiwepo Ayatollah, si ndio?
Yeah, kweli.
Je, wameweza kuendelea na hivi vita? Hawajaweza?
Wameweza.
Kwa hiyo ndio hicho ninachosema, kuna SOP, Standard Operating Procedure. Hawa watu, nchi ambayo imejiorganize vizuri inakuwa ina mfumo robust ambao hata akiuawa fulani kuna mfumo fulani. Ndio maana nikakwambia kuna dead man's hand ya Mrusi. Yaani leo hii hata ukipiga bomu pale Kremlin ukaua viongozi wote wa Kremlin, bado kuna dead man's hand, mwanangu, mziki utafanya kazi.
Utafanya kazi.
Kwa hiyo ni ukitaka kujua ubora wa jeshi ni uwezo wao wa kuabsorb hits au madhara ambao wanapokea. Na Iran wameonyesha, yani huwezi kuhisi kwamba kuna madhara yoyote, na hichi ndio nilichokuwa nakisema, na muda umekuja kutoa majibu.
Yeah, kweli.
Watu walidhani kwamba mkiuliwa tu viongozi basi ndio mmeisha. Ukweli umekuja kuwa tofauti, na hii nilisema mwanzo, na wewe una shahidi, nadhani unakumbuka.
Yeah, sure.
Yes,
Kwa kumalizia, usalama viongozi wengine ukoje? Ameuliza.
umeboreka kwa sababu
Wako wapi amesema?
wako wapi? Hakuna mtu anayejua zaidi ya wao.
Yeah.
Yani hata Marekani angekuwa anajua walipo angekuwa ashawafuata huko, sawa. Ila wakati mashambulizi yameanza, yale yalikuwa ni preemptive strike.
Yes.
Preemptive ni mashambulizi ya kushtukiza, wakati watu wako kwenye majadiliano au maongezi, na ilishatangazwa.
Yeah.
Mediator Oman alisema tumefikia hatua nzuri sana, na Iran walikuwa wamekubali masharti ambayo hawajawahi kukubali huko nyuma, ikiwepo kusitisha enrichment yao. Yani Marekani wamepoteza fursa kubwa sana ya hii, kwa sababu Iran alikuwa amekubali masharti ambayo hajawahi kuyakubali huko nyuma.
Yeah. Eti. Masharti yapi hayo?
Hakuna hatofanya enrichment yoyote ya nani ya uranium, umeona, ambayo haijawahi kutokea kule kipindi cha nyuma, sawa.
Ah, ya dunia. Yeah, okay. Yeah.
Ila kwa vile Israeli lengo lake alikuwa ni amani, lengo lake lilikuwa ni vita, ikabidi aingie kufanya alichokifanya.
Yes.
So
Kwa kumjibu sasa najua nimemjibu vizuri.
swali lilikuwa
La mwisho aliuliza akasemaje?
wako wapi?
Wako wapi? Ndio hivyo umesema kwamba
Ehe. Kwa hiyo waliouawa wale wa mwanzo, aliuliza na usalama wao koje.
yeah.
Wale wa mwanzo waliuawa kwa sababu ilikuwa ni preemptive strike. Ni uhuni walichofanya, ni usaliti. Baada ya hapo nimekuuliza, tangia siku ya kwanza ya pili, wale viongozi wa mwanzo kuulia, kuna kiongozi mwingine watu tumesikia Iran kauliwa?
Basi pametulia sasa hivi.
Wapo sehemu ambazo ni salama ambazo mimi na wengine wengi hatujui walipo.
Yes. Walipo ya.
Yes.
Lakini katika hilo maswali yake vipengele vitatu. La hilo la kwanza, la pili na tatu. Anasema kwamba je, ikiwa adui wa Irani kweli anaandaa kuiteka anga la Irani na ikitokea amefanikiwa itakuwaje? La mwisho basi.
Vita vitaendelea. Naomba nikuulize, Iraq waliteka anga, wakuteka anga?
Palitekwa pale.
Afghanistan, tena Afghanistan hawakuwa hata na kipepeo, acha ndege, hawakuwa na kipepeo wala air defense system za Afghanistan. Yemen pale hawana ndege, hawana chochote, wana air superiority pale, lakini unajua vita sio itakupa, ina advantage yake kuwa na air superiority, sawa, ina advantage zake, lakini haiguarantee ushindi.
Tifana ndani kwa ndani.
Naomba nikuulize, huu mwaka wangapi vita vya uvamizi, sio vita, uvamizi wa Zionisti dhidi ya Palestina? Sasa hivi tuko mwaka wangapi?
Miaka mingi sana.
Tunatafuta mwaka wa tatu sasa hivi, sawa. Mpalestina ana ndege yoyote?
Nope.
Israeli si anafanya anachokitaka pale juu?
Labda tu Hamas kidogo akiingilia kidogo ndoga mtifano unakuwepo.
Ndio hiyo, hata hao Hamasi hao wana ndege yoyote au wana air defense system yoyote? Hawana.
Hapana.
Vita vinaendelea, vijaendelea?
Mtifano upo.
Upo. Kwa hiyo lazima tuelewe, yani unajua hao watu ambao wanasikiza mainstream media, ukisikia utajua Iran imeisha yani. Umeona jinsi wanavyoongea na nini. Trump anakuambia bana, shambulio linalokuja litakuwa zito. Sawa, shambulio linakuja linakuwa zito, lakini na majibu yatakuwa mazito. Umeelewa? Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba vita sio nisemeje, niweke vizuri, sio engo moja tu inaamua vita. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaamua vita, na anyway, hiyo mengine nitakuja kuongea hapo mbeleni.
Sasa muulize huyu nani Ali Madeba ameuliza kwamba muulize DJ Sma, vipi kuhusu kiongozi mpya ambaye ameteuliwa Mojtaba yukoje hasa, ataweza kulisi kila ambacho babake alikuwa anakifanya?
Naam, sijui, simfahamu Mojtaba, sijui, ila kuna kitu ambacho analyst tunaangalia indicators.
Eti
Kuna Reza, unamkumbuka yule aliyeteuliwa awe kiongozi wa muda yule, Ali Reza or something hivi, sawa.
Ali nani?
Alafu kuna baraza pale, kuna baraza na vitu kama hivyo ambalo mpaka sasa hivi lipo na linafanya kazi.
Yes, yeah.
Kwa hiyo mpaka wamekaa wakaamua, kwa sababu ile sio monarchy, ule sio ufalme kwamba akifa mfalme anarithi mtoto wa mfalme. Haiko hivyo. Alipokufa Khamenei akaja Ali Khamenei, sio kwamba baba kafa mtoto kafa, sawa. Wanachagua mtu ambaye ana sifa. Kwa hiyo mimi simjui kabisa Mojtaba, ila ikiwa lile baraza limekaa likakubaliana likamteua yule, basi kuna jambo ila muda utatoa majibu.
Eti yeah. Kwa kumalizia Sma, hii niliona nimesahau jina lake alitwa nani, alisema kwamba muulize Sma sasa kwa namna vita inavyoelekea sasa hivi. Nini tutegemee sasa?
Kama vita vitabaki kama vilivyo, kama nilivyokuambia, yani wiki mbili maximum mwezi. Unakumbuka nilisema tangia mwanzo, wiki mbili maximum mwezi vitakuwa vimesimama, kwa sababu hawawezi kuendelea hivi.
Yeah.
Yani madhara ya kiuchumi kwanza kwa pande zote mbili, cha kwanza madhara ya kivita, hasara ambazo wanazipata Tel Aviv, Tehran na bezi za Marekani ni kubwa sana. Gharama wanazoingia pande zote ni kubwa sana. Alafu sasa inakuja upande wa majirani, uchumi wa majirani na hali ya usalama ni mbaya sana. Alafu sasa tunakuja layer nyingine duniani, ikiwepo Europe, mafuta yamepanda almost 50% kwa sababu supplier wao Kuwait, Qatar na wengine hawapeleki tena mzigo. Wese alipiti tena pale. Sawa. Makampuni ya insurance yamekata insurance sasa hivi, haisupport usafirishaji wowote wa mafuta wala meli wa vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye level hiyo pia wanaathirika na dunia nzima inaathirika. Hizi athari huwezi kuzivumilia kwa muda mrefu.
Yeah,
Kwa hiyo kwa jinsi ilivyo, wiki mbili maximum mwezi utakuwa mzigo umeisha.
Maisha.
Kuna scenario huenda zikabadilika, vita vikaendelea, lakini hivi vipengele nilivyovisema vitatatuliwa iwapo, mfano kama tumesikia Iran ameacha kushambulia majirani wake, na iwapo majirani watazuia angalau wala maeneo yao yasitumike dhidi ya Iran, ina maana watafungua airport zao na nchi zao, shughuli ziendelee kama kawaida, itapunguza ule mzigo.
Okay.
Sawa. Iwapo Iran ataruhusu Strait of Hormuz, mafuta yapite. Kwa hiyo itapunguza pressure ya huku kwingine.
Uchumi wa mataifa mengine, yes.
Yes. Ila iwapo nchi zingine zitaingilia kati kuongeza nguvu. Unajua, lakini pia unajua swali lingine watu wajiulize. Unajua hapa walisema kwamba Marekani alimuita nani? Mwingereza akamwekea mapozi. Na kuja naoga. Ehe, kamind. Sasa wewe taifa superpower uko vizuri, kwa nini unaomba msaada? Alafu kumbuka mko wawili ambao kwenye mainstream media wanatuaminisha wana nguvu, yani Israeli ni superpower na Marekani ni superpower. Kwa hiyo superpower hawa wamekutana dhidi ya mwamba ambayo tumeambiwaje yuko kinyume, dhaifu hali, alafu bado mnaomba msaada.
Wawili. Dhaifu hali.
Unajua eh? Kwa hiyo vitu vingine haihitaji uwe na D3. Yaani ukichukua tu ukijoin dots zako hapo kwenye facts and logic unaona kwamba inapo unaomba msaada. Italia unaomba msaada na kwengineko. Ina maana hali sio nzuri. Yaani mziki huwezi kuuhimili.
Si ndio? Sio mdogo.
Kwa hiyo hiyo ni scenario nyingine.
Yes.
Iwapo zitakuja nchi nyingine zitabadilisha scenario. Iwapo kutakuwa kuna ground invasion, nikimaanisha Waazeri, nikimaanisha Wakurdi, itabadilisha scenario ya vita.
Yes.
Nachokuambia hichi ni kwa hali ilivyo sasa hivi.
Sasa hivi
Ikibadilika, variables zikibadilika
terms na
na outcome inabadilika.
yeah.
Yes, kwa hiyo ni kitu ambacho inatakiwa watu wafahamu.
Wafahamu.
Na
Sema tumejua tumezungumza mambo mengi sana, lakini cha msingi nimekuwa nikiombwa sana bana, naomba namba ya DJ Sma, naomba namba ya DJ Sma. Sasa mimi bahati nzuri jamani, Sma hajanipa hiyo authority ya kugawa namba, ila huwa anazitaja. Hebu Sma zitaje.
namba, ngoja niwaambie watu, afu watu hawaelewi. Hii namba usipige simu. Kuna watu hawaelewi kabisa, wanapiga simu mwisho wa siku hamna kinacho haipokelewi.
Yes.
0764 124 124. Hii namba ni maalumu kwa sababu ya wana Fuse na mtu yoyote ambaye anapenda kuchangia Fuse, tuwe tuna AC, tuwe tuna miundombinu, tutoke kukaa hapa kwenye benchi la ufundi ili, umeona, tukae studio tufanye kazi vizuri na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio. Yeah, kweli. Yeah.
Ambaye anataka kushow love, hata kama una biashara yako, unauza AC, unauza TV, unauza vitu, kwa sababu kuna TV inahitajika kule kwenye studio na vitu kama hivyo, unataka kusupport AC kwa sababu ya kazi, sio lazima pesa pia. Unaweza ukasupport, kuna vitu ambavyo vinahitajika.
Vinahitajika.
So kama unataka kuwa sponsor, usponsor ushow love, ndio hiyo namba. Tuma WhatsApp message. Mimi wanajibu WhatsApp message zote.
Yes.
Kasoro ni aje, oi bro, dogo.
Oi.
Unajibu vipi?
Ila kweli.
Nenda straight to the point.
Kweli.
Unaweza kujitambulisha, mimi mtu fulani na tokea fulani, nina jambo moja mbili tatu.
Yes.
Asilimia kubwa huwa na wajibu.
Yeah.
Na wale ambao wanataka kujiunga na channel wako, kuna automatic reply pale inakuja, inakupa link pale, ukibonyeza unaenda na subscribe channel, unapata linki zote.
Yeah, you know.
Kwa hiyo sasa hivi leo hatujatoka sana jasho kwa sababu hali ya hewa inaruhusu.
Yeah, kweli.
Yeah, kwa hiyo mtu ambaye anapenda ku show love nini UAC na vitu vingine, ukawa sponsor na vitu kama hivyo, karibu sana.
Yeah. Yeah.
Ila namba huwa nishampiga marufuku, asitoe namba yangu.
Msinilaumu jamani.
WhatsApp hiyo ipo, andika 0764124124, tuma message, kwa sababu shida si ni kuwasiliana, tutawasiliana kwenye hiyo namba.
Kweli.
Lakini ukipiga WhatsApp haipokelewi, wala ukipiga kawaida haipokelewi.
Yeah, kweli.
Simu inakaga iko ndani kabisa yani.
Yeah, kweli.
Yes.
Yeah. Au cha msingi, wewe unatamani kunaomba namba, ingia kwenye interview za DJ Sma pale Fuse pale. Yani namba zote zinapatikana.
Mwisho zote zinakuwa.
Kwa hiyo fanyeni hicho kitu bana. Sma, pengine una lipi la kuambia sasa watazamaji wetu?
Cha kwanza tuko kwenye masiku mazito na siku zinavyokuja zinazidi kuwa nzito.
Yeah.
Yaani kila jana ni bora kuliko leo. Huko tunapoelekea ni pazito zaidi. Sawa. Nishaongea kwamba kuna pandemic inakuja, kuna mlipuko mwingine wa magonjwa yanakuja, sawa.
Ugonjwa.
Kuna mifumo inakuja inasheki, kuna tunaletewa mambo ambayo yanatuvunja sisi imani zetu, kwa sababu wanajeshi au ma-agents wa Lucifer, mpinga Kristo, Masihi Dajjal wako busy. Kwa hiyo tujitahidi kwanza, tujikaribishe kwa Mungu wetu. Unajua ukimwambia mtu hivyo anadhani uwe saint au uwe wali, uwe mcha Mungu. Sio, you don't have to be perfect. Hakuna sehemu kwenye Biblia, Quran, Taurati wala nini Mungu amesema nataka waja wangu wawe perfect. Hapana.
Hapana.
Anataka tujitahidi. Tunapokosea tuombe msamaha, kwa sababu ndo maana ametuwekea toba.
Yeah, kweli.
Mtume sasa sisi tunafundishwa kwenye imani, anasema kullukum khataun, nyinyi wote ni wakosefu.
Wa khairu khataun at-tawwabun, na wabora kati ya wale wenye kukosea ni wenye kuomba msamaha. Umeona? Na ninaamini pia kwenye dini ya ndugu zetu wa Kristo is the same thing, kwamba wanafundisha jinsi ya kuomba toba na msamaha. Kwa hiyo tukithirishe hiyo kuomba toba na msamaha. Hii ni miezi mitakatifu, kwa hiyo tufanye sana ibada, tuombe sana dua, tujitahidi tufaidike na hizi baraka ya hii miezi. Ila niwaambie sana, especially wenye watoto, hakikisheni mnawapa malezi bora watoto. Yaani hicho ndo kizazi kinakuja, na walengwa wa kupotoshwa ni kizazi hicho cha watoto. Unampeleka mtoto shule, hakikisha anaporudi unajua ana malengo, ana kasoma nini, kafundishwa nini, maadili gani wanaambiwa kule, marafiki zake ni nani, wanafanya nini. Sawa. Hawa hizi harakati hizi za maupinde wako busy sana sasa hivi kwenye shule zetu, na wanasimamiwa na watu ni maarufu, wengine wanasiasa, wengine watu kwenye vyama, na wengine sehemu ambao watu maarufu maarufu. Kwa yule mtoto anaweza asijue. Hakikisha unajua mtoto wako anasoma nini, ana marafiki gani, mwenendo wake ukoje, lakini pia mfundishe tabia njema, mfundishe uungwana. Tunaishi katika dunia ambayo watu wako very selfish. Tunaishi katika dunia ambayo watu wanafundishwa ukatili. Tunaishi katika dunia ambayo kila mtu kuwa muungwana unaonekana kama mshamba.
Yeah, sure.
Umeona eh? Kuwa mpole unaonekana mshamba.
Yeah.
Kuwa mstaarabu unaonekana mshamba. Ujanja sasa hivi ni kuropoka. Ujanja sasa hivi ni kugombana na watu. Unaona? Ujanja sasa hivi ni kuwa mchoyo. Umeona? Hayo yote ni kinyume na maadili ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda. Kwa hiyo tuwafundishe sana maadili mema, turudi sana, tuangalie ni watu gani ambao wanatuinfluence sisi, wale ma role model zetu ni watu wa aina gani. Tutafute watu waungwana, tufanye na sisi kwa Uislamu waga kuna kitu cha muhimu sana ambacho tunafundishwa ambayo ni husnul khatima, kuomba mwisho mwema, kwamba Mwenyezi Mungu atakapotuondoa hapa basi atuondoe katika hali ambayo ameturidhia. Tusije tukaenda tukakutana na majuto ya milele.
Na maafa.
Mimi katika, unajua kuna fantasy, kuna kitu ambacho huwa unatamani lakini unajua kiko nje ya uwezo wangu.
Yeah.
Katika kitu ambacho natamani ni kuwa na shule ambayo itakuwa ina mfumo na syllabus unique kabisa, ambayo humo ndani kutakuwa kuna mafunzo. Yani mtu akija pale anafundishwa adabu, anafundishwa kumjua Mungu wake kutokana na imani yake, anafundishwa physical fitness, anafundishwa afya, anafundishwa ujuzi. Yani sio tu kwenda kupewa ma information basi, yani lakini maadili na vitu kama hivyo ni moja ya vitu ambavyo ninatamani. Yani unajua kuna vitu mtu anatakiwa afundishwe, kuogelea mtu anatakiwa afundishwe tangia mdogo. Sawa. Hivi unajua nasikitika mtu hata lift, mtu mzima ajui jinsi ya kuoperate lift au zile escalator zile ambazo ngazi za umeme zile.
Yeah, kweli. Yeah.
Mtu unaona anahangaika. Kuna vitu ambavyo tufundishwe tangia wadogo.
Dogo kweli.
Mtu anatakiwa afundishwe tangia mdogo. Kanuni za barabarani, ukitaka kuvuka usivuke hapa, vuka kwenye zebra. Sawa. Ukitokea jambo, ikitokea dharura, piga simu kama ni polisi, jinsi ya kutoa taarifa. Yani kuna zile basic ambazo siku hizi hatufundishwi, watoto hawafundishwi. Yani mtoto anatakiwa uwe unamfundishe jina lako nani fulani, baba yako nani yuko wapi, anapatikana wapi, mama yako nani yuko wapi, ehe, unaishi wapi, Mbezi, Mbezi gani, Jogoo,
Bibi yako nyumba yako.
mtaa gani, nyumba namba ngapi. Kuna vitu ambavyo lazima awe basic, kuna kisha mtoto wako anavijua vyote vile. Ukiwa na dharura, namba ya baba yako ni ngapi? 1 2 3. Namba ya mama yako ni ngapi? Yani vitu basic ambavyo hata mmepoteana au vitu kama hivyo ajue. Ukipotea, let's say umeenda sokoni umepotea, unatakiwa uende wapi? Tafuta ofisi ya soko au tafuta mlinzi wa soko. Yani kuna vitu basic lazima mtoto afundishwe.
Mtoto avijue. Yeah, kweli.
Yes, nidhamu ya pesa, nidhamu ya ungwana na vitu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo natamani, lakini ndio siku hizi vinaonekana kama ni vya kizamani. Yeah, kwa hiyo ni kwa ufupi ndo hayo.
Yeah, sema kwanza mimi nikushukuru sana na pia watu wanapenda sana. Nadhani next time pia tutaandaa pia somo kuhusu masuala ya afya. Maana nimeona pia watu wamesifia sana ile tip ambayo siku ile ulizungumza ni mtu ile swala yule jamaa aliuliza kwamba kwa nini umepungua. Ile elimu ambayo uliitoa pale watu waliipenda sana.
Naam.
Kwa hiyo Smart, tukipata wakati mwingine pia tutakuomba tuandalie pia segment nyingine kuhusu masuala ya afya watu waweze kuelewa pia.
Ila kwanza kwenye hilo nitoe kabisa angalizo. Mimi sio mtaalamu wa afya. Sijasomea, sio dokta wala sio profesa wala sio nesi. Ila nimejiongeza, kwa hiyo hiyo naomba ieleweke.
Ulijiongeza. Yeah, sure.
Sasa akasema bana alisema sema.
Yeah.
By experience.
By experience.
Yeah, for sure. Mimi naitwa Victor Madaha, asante sana kwa wewe ambaye umetutazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Make sure una subscribe, una like, una comment, una share, mtumie mshikaji wako ambaye labda unadhani hii interview itamfaa akiisikiliza, mtumie WhatsApp, mtumie kote huko ambako unatamani wafikie kwenye magroup.
Alafu by the way, tulifurahia sana kwamba mtu anaweza akajirekodi bana, nasikiliza kutokea sehemu fulani, ukionyesha una rekodi ukanani, tutakuwa tunazipachika kwenye video zetu.
Somewhere. Yeah. Nadhani tena mwanzo kabisa bana, hata fulani kutoka sehemu fulani tunaweka pale mwanzo, shout out zile zinatoka zile.
Yes, shout out yani.
Kwa hiyo itakuwa vizuri sana. Fanya hivyo bwana, afu utakuwa umetisana na ile noma kinoma noma. Nyuma ya kamera leo alikuwepo kama kawaida niseme hivyo, Riziki bwana. Asante sana bwana, unajua zile shot ambazo mnaziona.
Hebu ngoja kwanza. Hebu Riziki njoo kwanza. Kila siku nasikia majina yako.
Riziki njoo bana.
Hebu njoo kwanza.
Bana Riziki njoo akuone bana, Riziki hebu njoo akuone.
Njoo, njoo, njoo. Huyu kila siku mnasikia Riziki bwana, Riziki bwana.
Riziki bwana, Riziki bwana.
Njoo ukae hapa.
Hebu Riziki bwana, waambie neno moja bana, waambie neno moja.
Hebu kaa hapa. Hebu kaa hapa bwana.
Yeah, asante sana.
Wewe waambie neno moja lolote.
Ngoja nimpishe.
Neno moja kwa wana Fuse na watazamaji wa Bongo Plus na 96 Link. Unawaambiaje?
Waendelee kufuatilia exclusive interview ambazo zinatokea hapa. Kizuri tunatoa habari kwa wakati na kwa nyakati. Kwa hiyo mimi naamini 96 Bongo Plus ndo sehemu muhimu sana ya kufuata chimbo zote za habari, geopolitics na habari zingine ambazo hawazifahamu.
Kwa mfano ukitaka kumjibu mtu swali moja tu, kwa nini mnamhoji sana DJ Sma? Utamwambiaje?
Tumehoji watu wengi sana, lakini katika hao watu wengi sana maoni ya watu ndo wanapendekeza sana tumhoji DJ Sma kwa sababu ni mtu ambaye anatoaga vitu kwa experience. Ya mwenyewe anasemaga ya fact and logic.
Logic.
Waga hata mimi pia nikiwa na shoot na najifunza pia kwa vitu ambavyo vinazungumzwa, lakini pia detail nyingi sana nazipata. Ukiniambia kuanzia nimemshuti mpaka sasa hivi kuna vitu vingi sana ambavyo nimejifunza, ndio maana pia napendelea pia kumshuti, lakini pia hata wadau pia wana comment sana tupendekeza pia kufanya naye interview kama hivyo.
Sure.
Wadau ndo wanavyosema hivyo, sio mimi, lakini kwenye comment.
Au sio? Basi hebu waage leo wewe basi.
Yeye ni wage mimi.
Mimi nawaga sasa tufungie kipindi bana.
Bwana, ni hatari.
Waage leo wewe.
Bwana presenter alikuwa Victor Madaha, tulikuwa na host wetu hapa, mgeni wetu alikuwa DJ Sma, mimi naenda kama Riziki bwana, alikuwa cameraman, lakini pia ni editor ambaye tutasogezea huu mchongo baada ya siku kadhaa hivi. Na I think kwenye hizi siku hapa kati ya Jumatatu au leo tukutane tena the next time.
Leo.
I'm out.
Hivi nani anatengenezaga zile thumbnail zile?
Yeye mwenyewe.
Huyu ndo mkali wa jamani, naomba niseme kwa Bongo, sijui kama kuna mtu ana thumbnail kali kumshinda huyu bwana.
Zile
Natoa challenge.
Bwana jamani, ni mbaya sana.
Huyu ndo mkali wa thumbnail jamani.
Bongo zima.
Bwana, asante sana.
Haya bwana.
Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJ Sma 255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na Na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.